Ili kuwa kwanza kupata habari za kimichezo zinazotokea kote ulimwenguni pamoja na habari za kiburudani na za mastaa mbalimbali, tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii na gusa alama ya kengele. Asante.
Karibu kwenye Zoomer Online Television ili uweze kupata story mbalimbali za entertainment, na uko na host wako nguvu PLM, that's my name. Na kwa siku ya leo msemaji wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba huyu ni Haji Sunday Manara ambaye amekuwa msemaji wa klabu hiyo tangu mwaka 2015 akiwa anashikilia nafasi ya usemaji kwa uzuri kabisa, na pia ameweza kutoa misemo mbalimbali ambayo imezidi kuifanya klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba kuwa kubwa katika ligi kuu ya Tanzania bara. Misemo kama vile This is Simba Brothers and Sisters, Simba ya kimataifa pamoja na Do or Die. So Manara kwa kiasi kikubwa sana ameweza kuibrand ile klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kushine ndani ya ligi kuu pamoja na nje ya ligi kuu ya Tanzania bara. Sasa ni hivi, usishangae siku zijazo msemaji huyo wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Haji Sunday Manara akiwa kama meneja wasanii katika industry ya Bongo Flava. Msemaji huyo wa Simba ameweza kufanya moja ya interview na kukataa kuwa hawezi kumeneji wasanii.
Kwa hiyo sio kwamba nao nafasi ya kumanage msanii yoyote kwa hivi sasa, hapana. Mimi mwenyewe nahitaji mameneja wengi.
Amedai kuwa ni mmoja kati ya wasanii wakubwa sana wa muziki wa Bongo Flava,
Kitu ambacho nakifanya sana pengine labda nikiwa niko nyumbani ni kusikiliza mziki na kucheza mziki, ndio kazi yangu, ndio kitu ninachopenda. Kwa hiyo naweza najikuta nacheza tu peke yangu mziki au naimba, najua nyimbo nyingi za wasanii.
kitu ambacho kimeweza kufanya watu wengi kuona kwamba Haji Manara anaweza kuingia katika industry ya Bongo Flava kuwa kama meneja ni pamoja na kumuongelea moja kati ya wasanii chipukizi ambaye anaitwa Crozy, msanii ambaye anafanya muziki wa kizazi kipya lakini anaishi pande za Ujerumani.
Karibu wetu ni huo, connection yetu ni kwamba Mtanzania mwenzangu na amefanya kazi nzuri, na mimi kwa nafasi yangu niliona kuna haja ya kumsupport, kwa maana ya kuambia Watanzania, wakati mwingine unaweza ukamsupport mtu hata humjui, lakini as long as kwamba kazi yake ni nzuri ambayo ina faida kwake, na lakini inaweza ikaleta faida kwa jamii yake vile vile.
Manara ambaye ameweza kumtabiria makubwa sana msanii Crozy, hali iliyompelekea mpaka kuweza kumposti kwenye Instagram account yake.
Nimemposti kwa sababu nilisikia nyimbo yake nzuri, niliipenda kama ambavyo naposti nyimbo za wasanii wengine ambazo nyimbo zao labda nimezipenda. Najua ni msanii mzuri, ana uwezo mkubwa kama ataaminiwa na wasikilizaji, kwa maana wa watu ambao wanafuatilia mziki wa Tanzania, basi soon anaweza akaja kuwa mwanamuziki mkubwa sana, kwa sababu kazi yake kusema kweli ni nzuri, no doubt. Ameimba vizuri sana na beat ya ngoma yake kali. Kwa hiyo tarajia labda makubwa kutoka kwake huko mbele ya safari. Ngoja tuone kazi yake nyingine na nyingine, lakini hii kazi ya kwanza ni babu.
Swali linabaki kwetu kwamba msemaji huyo wa wekundu wa Msimbazi Simba ambao ni mabingwa watetezi wa ligi kuu ya soka Tanzania bara ataweza kupambana na industry ya Bongo Flava kama vile ambavyo anapambana na klabu yake ya wekundu wa Msimbazi Simba. Swali hilo linabaki kwako mtazamaji wa Zoomer Online TV, lakini pia usisahau kusubscribe, like pamoja na comment. PLM, that's my name. Tukutane next time.